Nayo na tunaanza gazeti la Mzalendo ambalo linasema serikali yajibu mapigo ya wapasha wanasiasa wanaohujumu maendeleo, yasisitiza Bombardier Q400 kutua karibuni. Majeruhi Lucky Vincent waeleza ya moyoni, Makonda amlipua mkandarasi, Shein acharuka atoa siku 7. Gazeti la Habari Leo, wanasiasa chanzo cha Bombardier kukamatwa, Samia atoa taarifa ulinzi siasa SADC, watendaji daa sasa kutoka nje kwa vibali, wazazi wazimia Lucky Vincent wakiweka maua, vifo vya wajawazito vyapungua. Gazeti la Mtanzania, sakata la Bombardier Lissu serikali hapatoshi, serikali yakiri ndege kushikiliwa Canada, yatuhumu wapinzani kula njama na watu wa nje kuhujumu nchi. Lissu Zitto Mtatiro wajibu kwa hoja nyingine. Wingu zito eneo alikouawa kimafia kinara vita ujangili. Uteuzi wa Magufuli wazua mjadala. Maalim Seif andika waraka mzito, mbinu za kuwaweza wanaokuudhi. Hayo ni mambo makala hizo. Bulaya akamatwa na polisi Tarime. Gazeti maksusi kwa lugha samani Tanzania Daima. Dude la Lissu laivuruga serikali. Serikali akili Bombardier kuzuia Canada ya haha kuinasua. Zitto aitaka isitafute visingizio. Watoto wa Lucky Vincent wajengewa mnara, watembelea shule wodi waliolazwa kabla ya kwenda Marekani kutibiwa. Bulaya akamatwa, Heche amvaa Majaliwa. Sumaya asema CCM haina jipya tuiondoe. Gazeti la Sunday News ambalo ni mahususi kwa lugha ya Kiingereza. Serikali yaeleza ukweli kuhusu sakata la ndege aina ya Bombardier, ya walaumu baadhi ya wanasiasa kuhusika na ucheleweshaji wa ujio wa ndege hiyo. Wizara ya Afya yapiga marufuku manesi na watumishi wa kada za chini kuongoza zahanati. Makonda aagiza kumalizwa mara moja ya changamoto zinazolikabili jiji. Habari picha hapa ikimwonyesha makamu wa rais akiongea na waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Augustino Mahiga katika mkutano wa 37 wa Jumuiya ya Uchumi Kusini mwa Afrika SADC huko Pretoria, South Africa. Nageuza kurasa mwisho wa gazeti hili ambalo ni mahususi kwa michezo. Nasema homa ya mpambano Yanga Simba yaishika daa. Mcheza gofu wa kimataifa wa Tanzania Nuru Molel aombea mafanikio katika shindano la Kenya Open. Uwanja wa Azam kutumika kwa ajili ya tamasha la Ndanda Day, na Wanyeche ashinda shindano maalum la golf. Tanzania Daima ukurasa wa mwisho wa gazeti hili mahususi kwa michezo. Mbivu mbichi za Mo leo. Mzee Kilomoni aidindia uongozi. Mavugo Okwi wapewa jukumu la kuiua Yanga. Hatima pingamizi za usajili msimu wa 2017-18. Gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Daily News, Sunday News, gazeti la Mtanzania upande wa michezo, miamba 16 hakuna kulala VPL 2017-18, United ya inyuka Swansea 4-0. Habari Leo michezo, Yanga Simba za tambiana, mwamuzi wao wachimba mkwara. Manchester United yafanya mauaji, Liverpool yaikatalia tena Barcelona. Mzalendo upande wa michezo, Manchester United watembeza kichapo, Shishimbi amkosha Lwandamina kumjaribu kwa Jamhuri. Simba kusuka au kunyoa leo, Simba Sports Club Yanga vita ya makinikia. Waigizaji filamu waliopiga hela, hiyo ni makala. Na magazeti mahususi kwa michezo, tunaanza na Spoti Leo, lasema mechi imeisha, ajibu apewa dakika 20 kuiua Simba Sports Club. Hii ndio Man United tunayoijua. Striker Mgana aipa raha Simba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Man United heshima imerudi. Spurs Chelsea moto unawaka. La Coutinho laweza kuharibia Liverpool. Na gazeti la Dimba lenyewe linasema Shishimbi apewa majukumu matatu mazito Yanga. Saidi Ndemla huyo Ulaya, 90% Simba ndani ya mabadiliko. Ajibu ngoma waipigia Simba Tizi maalum. Man United ni mwendo wa 4G. All eyes on Papi, mmeasikia Asensio kutakiwa Arsenal. Kurasa wa mwisho wanacheka Man United yaua 4-0, Liverpool yashinda Anfield. El Tigre azidi kuing'arisha Monaco bila Mbappe. Emery fulu hakika Neymar atazidi kuwa mkali PSG. Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, hadi hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.